Nashukuru ndugu mtoto wangu Rweyemamu aliyeweza kufika hapa kuniletea waongozi wangu wa kwanza. Namshukuru diwani pamoja na wakuu wengine waliokuja nao hapa. Namshukuru Rweyemamu na wasaidizi wangu walionipeleka hata hospitali mpaka muda huu kufika hapa. Naendelea vizuri na ninawashukuru sana tena sana, na tena akiwemo na wananchi waliokuwa wananifanya nini, naendelea nao vizuri.
Ningependa kuwashukuru nyote, Mungu ambao ameweza kuwawezesha ukaweza kufika hapa nyumbani kwangu au nyumbani kwetu kuja kumuona mama. Napenda kuwasema mambo mengi sana, lakini ningependa kushukuru sana kwa mambo yote ambayo mmefanyia mpaka kufika siku ya leo mko hapa. Kwa kweli Mungu azidi kuwatangulia kwa kazi zenu nzuri ambazo mnazifanya. Kwa kweli nashukuru sana tena sana. Karibu karibu tena na mara nyingine, mzidi kunisaidia kunipa mwongozo mpaka nione hatimaye ya mama.
Na mimi nitamwekea wakili mama huyu. Nitamwekea wakili. Tumefika hapa kwa sababu ya tukio hili la Mama Rosemary ambalo lilimkuta akiwa hapa nyumbani kwake. Kwa hiyo ninampa pole Mama Rosemary, ninawapa pole nyote Wanarugaze na Kitwe. Poleni sana. Poleni sana. Ni tukio baya la ovyo, ni uhalifu wa ovyo wa kipuuzi. Poleni tena. Maana ikitokea jambo kwenye mazingira yako, kwa ndugu yako, kwa jirani yako, linakugusa na wewe, si ndio? Linakugusa na wewe. Mimi nisingejua, nilikuwa Dodoma, ni vikao vya kwetu vya bunge mlikonituma huko, nikaona simu ya Rweyemamu kwamba bwana kuna shida kubwa huko, lakini kwamba ameshafika mkuu wa wilaya na walishughulikia. Na mimi nikampigia mkuu wa wilaya nikamuomba waweke nguvu zaidi, waongeze, wapambane, waone namna ya kulitatua. Kama alivyoeleza, mmeyasikia yote. Wale walishaachiwa vijana wakarudishwa ndani kwa juhudi za mkuu wa wilaya na juhudi za Rweyemamu. Tuwapigie makofi jamani. Lakini kipekee niwashukuru pia kwa kupambana kutafuta fedha za kumsaidia mama huyu. Hakuwa na fedha 1,100,000, karibu milioni 2. Angezipata wapi? Angezipata wapi kupata huduma ya matibabu? Kwa hiyo kazi hiyo ni kubwa imefanyika kumsaidia mama, na unaona leo anasimama anatembea. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana na kuwashukuru viongozi hao. Kwa hiyo tumefika kuwapa pole, lakini tukio hicho kilichotokea hapa ni kibaya kweli. Na mimi kwa nafasi yangu nitaenda kufuatilia ili haki itendeke. Nitafuatilia mpaka haki itendeke, wahalifu wapate haki yao. Haki ya mhalifu ni inajulikana. Haki ya mhalifu inajulikana. Maana asipopata haki inayostahili leo kwa huyu, kesho kwako. Lazima tujitahidi kupambana na haya mambo kwa nguvu zote. Kwa hiyo nikisema hivyo ina maana kwamba hata nyie humu kwenye maeneo yenu mweke ulinzi shirikishi ule kusaidia, na inaposhindikana taarifa ziende haraka. Singetoa taarifa ya imamu isingefika kwa mkuu wa wilaya, lakini mna mwenyekiti, mna mwenyekiti, mna kamati mbalimbali, mngewafikishia pale mkawahimiza wazipeleke huko mbele.
Acha nani kwanza, acha kwanza, acha kwanza, acha kwanza tu, tunashukuru.
Kwa hiyo na nyie mnakuwa na ulinzi shirikishi wa kusaidia mambo kama yasitokee, ili mkae kwa amani, au vipi? Mkae kwa amani. Na mimi nitamwekea wakili mama huyu. Nitamwekea wakili. Na kwa vile mimi sikai sana huku bunge, ninaendelea mara kwa mara kule, nitamwomba mheshimiwa ndugu Rweyemamu afuatilie kwa huyu wakili.
Nipe taarifa kwamba kila mara kama kesi ipo awe mahakamani, afuatilie mwenendo wa mahakama, mwenendo wa shauri, mwenendo wa kesi, haki ya mama ipatikane. Lakini jingine, ili msije mkanilaumu kwamba nimesema la nini, kama ambavyo ameeleza mkuu wa wilaya na Rweyemamu, matibabu ya mama yamegharimu shilingi 1,800,000. Ni hela ndogo hiyo? Ni hela nyingi sana. Sasa bungeni kuanzia mwaka jana tumechakata sheria ya bima ya afya kwa wote. Sheria ya nini?
Bima ya afya kwa wote.
Bima ya afya. Mnaielewa? Mnaifahamu bima ya afya kwa wote? Mnaisikia? Nitaeleza kidogo. Bima ya afya au bima kwa ujumla maana yake nini? Ni kwamba kwa mfano tuchukulie Januari, unatoa kiasi fulani kidogo cha fedha. Inaweza kuwa 100,000, inaweza kuwa 200,000 au 300,000, hata kama ni 500,000 au chini ya hapo, labda 50,000, sijui ngapi wanapanga wenye bima zao. Unailipa mwanzo wa mwaka kidogo. Nikisema kidogo sio kama ni ndogo, lakini linganisha 300,000 kama ungeitoa na 1,800,000, ipi kubwa? Sasa ukishalipa ile mwanzoni, inakulinda wewe na mke wako au mume wako na watoto wanne kama mnao watoto wanne kwa mwaka mzima. Kwa hiyo mama angekuwa na hiyo bima kwa mfano, wala asingehangaika kumsumbua mkuu wa wilaya, kusumbua watu serikalini huko, maana amehangaika kweli mkuu wa wilaya. Kibali kukipata cha kwamba atibiwe bure sio kazi rahisi. Ni kazi ngumu sana. Namshukuru sana mkuu wa wilaya. Lakini angekuwa na bima wala hawaulizi, wanaangalia kadi yake, wanampa huduma zote, kulazwa, kufanywa operation kama kumwekea vyuma kwenye mguu nini, angetoka bila shida. Kwa naomba itakapoanza hiyo bima ya afya kwa wote, jitahidi guze nkundi, guze kila noguza, upate ile bima. Kwa sababu ugonjwa wa wagi kama waliokuja waliaga. Sasa wanakuja ghafla, wanavamia, wanafanya fujo. Ugonjwa wote hata kama sio huo, hata kama ni malaria au kuumwa nini, haipigi hodi. Inakuja ghafla, huna pesa nyumbani, wala benki, wala kwenye simu, huna hela kokote. Lakini una bima yako inakusaidia kweli. Tena ile sio mpaka ugue. Hata kama unasikia kama kahoma homa hivi kakuchoka, unaenda hospitali. Bwana ni hebu niangalie bwana. Tena kwa kutamba. Daktari njoo hapa. Unamuita. Nini niangalie najisikia vibaya. Unajisikiaje? Ah, wewe niangalie tu. Pima damu. Unakuwa una uhakika wa kwamba una bima yako. Au sio? Kwa hiyo itakapoanza hiyo inaanza muda sio mrefu. Muichangamkie, itusaidie kwa majanga kama haya na mengine. Au sio?